Mwezi wa kwanza, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya iliwakamata watuhumiwa wawili. Watuhumiwa hao ni Sane Salvatori Ngowi au kwa jina jingine Sultan Salvatori Ngowi, umri miaka 24, kabila Mchaga, mkazi wa Tabata Segerea, pamoja na mwenzake ambaye alitambuliwa kwa jina la Jimmy Walter Mlaki, kabila Mchaga, miaka 24, mkazi wa Kinondoni, Dar es Salaam. Watuhumiwa hao wawili walikamatwa na unga uliokuwa dhaniwa kama ni dawa za kulevya. Aidha, watuhumiwa hao walikamatwa kwenye gari aina ya Sienta rangi silver namba T776 DSE. Maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya walifanya upekuzi, na katika upekuzi baada ya kukamata unga huo walipeleka kwa mkemia mkuu, na baada ya uchunguzi ilithibitika kwamba unga huo ulikuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin zaidi ya nusu kilo ambayo ilikuwa na kama gramu 508.163. Pia waliweza kukamata baadhi ya nyaraka mbalimbali pamoja na mizani, wanaita ni digital scale, mizani ndogo wanayopimia kwa ajili ya hawa wateja wadogo wadogo. Watuhumiwa hao wanashikiliwa na wanategemea kupelekwa mahakamani wakati wowote. Ukamataji huu umefanyika baada ya kupata taarifa na kuweka mtego kwa maafisa yetu maeneo ya Kibo Ubungo. Mtego ule uliweza kufanikiwa kupata taarifa za uwepo wafanyabiashara wa dawa hizo, na katika harakati za ukamataji wawili waliweza kutoroka, na tunafanya juhudi za kuweza, tunafanya bado utaratibu unafanyika kuweza kuwakamata. Ndugu wanahabari, Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inawakumbusha Watanzania wote, hasa vijana wanaojihusisha na biashara hii waache. Narudia tena, waache, kwa sababu tuna sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 95 ambayo inatoa adhabu kali, na hasa wa vijana wadogo ambao ni nguvu kazi ya taifa, na adhabu hii ni mpaka kifungo cha maisha kwa tamaa ndogo ndogo. Tuna wafungwa wengi mbali nchi za nje, na sasa hivi kumeibuka vijana wengi wanadanganywa kwamba wanaenda kutafutiwa kazi nje kule, na wanapofika huko wanabadilishwa ni kazi ya ukahaba kwa wanawake, lakini pamoja na kusafisha dawa za kulevya kwa wanaume. Kwa hiyo nitoe rai na kuomba vijana wote msihadaiwe. Kuna baadhi ya watu ambao wanawadanganya kuna kazi mbalimbali nchi mbalimbali, na wanapofika huko na unakuta magereza yetu, na juzi hivi tulitoa taarifa iliyopita kama tulikuwa na Watanzania 130 katika gereza la Hong Kong waliofungwa, na China huko 265. Hii ni kwa kutoa tu mfano, lakini katika China kuna watu 85 wa Tanzania ambao wamehukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo nitoe rai, nyinyi kama wanahabari, tuisaidie jamii ya Watanzania, vijana wetu tuwaelimishe. Muelimishe pia vijana mnapokuwa katika nani zenu, waache hii biashara. Ili uruhusu hii kilimo cha bangi, kwanza tumeshapata proposal nyingi kama walivyozungumza baadhi ya waheshimiwa wabunge, lakini proposal zenyewe unaangalia, kwa mfano moja alipitia Wizara ya Uwekezaji, kiuchumi watu 60 ataisaidia nini taifa? Kwa sababu hapo hapo bado tutakaporuhusu hawa, tuna wakulima wanaolima si kihalali, Tarime wapi? Leo tumemkamata mtu kwa sababu sheria hii imekatazwa, lakini kuna sheria ambayo ina kwamba in case kwamba kwa matumizi ya dawa, lakini sisi hatujafikia. Kwanza ili tuweze kuruhusu, labda tuweze kucontrol isilimwe illegally kule isivyo halali. Kutokea hapo ndio unaweza ukafikiria namna kwanza hatuja control ile ya kawaida. Leo hii tunamfunga mtu maisha ambaye analima bangi Tarime au Same, lakini huku chini tuna greenhouse. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli hatujawa tayari, kwa sababu lazima tuwe na nguvu ya kudhibiti kwanza huku, na pia hawa kuweza kuwa monitor, kwa sababu social pia haitaeleweka. Tunafuatia taarifa hizo, na hata wananchi tuwe makini pia tunapoenda hata kununua magari tuangalie limefunguliwa limefanya nini. Kwa hiyo pia mtusaidie pia hata na waandishi, lakini biashara hiyo bado ipo, ingawa tumedhibiti, lakini bado.